Uchungu wa mwana aujuaye mzazi, na upendo wa mama kwa mwana hauna kikomo. Asiyejua maana haambiwi maana. Hii yote ni misemo inayotesa akili za walio wengi ambao huona baadhi ya vitu katika maisha yao havina umuhimu wowote, ili hali ya kuwa kuna baadhi ya watu wanaovitafuta usiku na mchana kwa hali na mali. Tulio wengi hutarajia mambo makubwa ama matokeo mazuri katika kuliendea jambo fulani, lakini mambo yanapokwenda mrama, baadhi huvunjika moyo na kukata tamaa na wengine huvuta subira. Waswahili husema mipango ya Mungu huwezi pangua. Usemi huu unajidhihirisha katika maisha ya Bi Fatuma Athumani, mkazi wa Moshi, ambaye alijifungua mtoto wake wa tatu akiwa mlemavu aitwaye Omary Jumanne mwenye umri wa miaka 9, na huku akiwa ametarajia kupata mtoto aliyekamilika. Mama huyo mwenye familia ya watoto 4 alikimbiwa na mumewe baada ya kuzaa mtoto mwenye ulemavu na kumwacha peke yake na watoto.
Historia yake yeye amezaliwa hivyo hivyo. Nilikuwa nimeolewa. Baada ya kumzaa babake akaniacha kutokana na mapungufu alionayo.
Changamoto hupendezesha maisha na kukabiliana nazo ndio maana halisi ya maisha. Kutokana na hali ambayo haikuwezekana kuepukika, Fatuma anasema alilazimika kumkubali mwanaye katika hali ya ulemavu alionayo na hivyo kuendelea kumlea kwa mapenzi yote. Japokuwa Omary alizaliwa akiwa ni mlemavu, mama yake hakusita kutafuta watu ili wamsaidie aende shule, kwani anaamini kuwa ulemavu si kikwazo cha kufanya jambo lolote ambalo mtu analiweza.
Alafu baada ya hapo nikawa nalea mwenyewe, akatokea mtu akawa ananifadhili kwenye kusoma kama hivyo, akanisaidia kwenye darasa la kwanza mpaka hapo mwezi wa sita naye
Baada ya hapo, mama huyo alianza kuona nyota ya mwanaye ikipoteza nuru, kwa kuwa mtu aliyekuwa akimsaidia kumsomesha Omary alipata matatizo.
akapata matatizo. Akapata matatizo, ikabidi asitishe huduma kumsaidia kulipia ada ya huyo mtoto. Mwezi huu wa sita, yeye ndio yuko darasa la kwanza sasa hivi Omary. Kwa hiyo toka mwezi wa sita huo Omary akawa aende shule.
Waswahili husema kidole kimoja hakivunji chawa. Fatuma anawaomba Watanzania wamsaidie ili mwanaye aweze kurudi shule na aendelee na masomo yake.
Na mimi nilikuwa nahitaji kama akitokea mtu akamfadhili kuendelea na masomo yake ambayo yamesitishwa, aendelee na masomo.
Hata hivyo, simulizi ya Omary ni funzo kwa wazazi wengi ambao wamekuwa wakijisikia vibaya wanapozaa watoto wenye ulemavu. Kwa mtu yoyote ambaye ameguswa na simulizi ya Omary na akatamani sana kuchangia chochote kitu kuhakikisha ndoto za mtoto huyo zinatimia, basi awasiliane na mama yake kwa namba 0763711720. Kutoa ni moyo na si utajiri. Mwandishi wa stori hii ni Memorize Richard, mimi naitwa Salma Hamim.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.